Ukiachana na Tata Madiba Nelson Mandela, South Africa ni moja kati ya nchi yenye matukio mengi sana ya kihistoria, na hii ni kutokana na jinsi walivyopambana na makaburu mpaka kupata uhuru wao. Mapambano hayakuanza wakati wa Nelson Mandela. Tangu miaka 1800 kulikuwa na matukio mengi ya vita baina ya mabeberu na falme mbalimbali zilizokuwa nchini humo. Kuna mahali mabeberu walipita kirahisi kama upepo, lakini kuna baadhi ya jamii walikiona cha mtema kuni na haijawahi kufutika vichwani mwao mpaka leo, kwani matukio hayo yamewekwa kwenye historia mpaka hii leo. Nadhani kama kuna watu waliwahi kuachia alama mabeberu katika mapambano yote ya South Africa, basi hatuwezi kumwacha Shaka Zulu. Nina imani jina hili bado linafahamika sana katika historia za mapigano barani Afrika. Shaka Zulu amekuwa alama ya majenerali wa majeshi ya Kiafrika na figa za kisiasa kwa miaka mingi, na hii si kwa kuwa tu aliweza kutawala, bali mambo aliyowahi kuyatenda chini ya uongozi wake. Hivyo leo tuangalie mambo machache kuhusu Shaka Zulu aliyekuwa mtawala wa ufalme wa Zulu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Namba 1. Shaka Zulu ni nani? Kama nilivyokueleza hapo katika utangulizi, Shaka Zulu ni moja kati ya figa kubwa za kijeshi na kisiasa barani Afrika ambaye aliweza kutawala ufalme wa Zulu kuanzia mwaka 1816 mpaka 1828. Shaka Kasenzangakhona almaarufu kama Shaka Zulu alizaliwa mnamo mwezi Julai mwaka 1787 nchini South Africa, katika eneo ambalo leo linafahamika kama KwaZulu Natal. Na baada ya hapo historia ya maisha yake ilianza kuandikwa. Namba 2. Mimba ya bahati mbaya. Japokuwa hakuna mtoto wa bahati mbaya, lakini ni ukweli usiopingika kuwa mimba nyingi zimekuwa zikitengenezwa bila ya wahusika kutarajia au kupanga, na hii imechangia sana kuwepo kwa njia mbalimbali za uzazi wa mpango katika miaka ya hivi karibuni. Vivyo hivyo kwa Shaka Zulu, inadaiwa kuwa mama yake Shaka Zulu ambaye alifahamika kwa jina la Nandi alipata ujauzito kutoka kwa Senzangakhona ambaye ni baba yake wa Shaka Zulu. Wawili hawa walipeana ujauzito walipokuwa wakifanya utaratibu uliofahamika kama ukulobonga, ambao ulihusianisha kufanya mapenzi bila kuhusisha kujamiana. Ni ngumu kunielewa walifanyaje, lakini kwa lugha rahisi tunaweza kusema kwamba wawili hawa walikuwa wakifanya romance au kuhamasishana, jambo ambalo liliwashinda na wakajikuta wakijamiana papo hapo. Nandi akapata ujauzito. Utaratibu huu wa kufanya mapenzi bila kujamiana, au tuseme ukulobonga kama Wazulu walivyokuwa wakiuita, ni utaratibu uliowekwa kihalali kabisa na jamii hiyo ili kuwasaidia vijana ambao hawajaoa au kuolewa pale wanapokuwa wakihisi hamu ya kimapenzi. Hivyo waliruhusiwa kuhamasishana, lakini ni marufuku kujamiana, jambo ambalo bila kujiuliza sana linaonekana wazi liliwashinda wazazi wa Shaka Zulu. Namba 3. Shaka Zulu anazaliwa. Katika jamii za zamani, kuvunja mila na desturi ilikuwa ni jambo la aibu sana, hivyo mimba hii ilitakiwa kufichwa kwa namna yoyote ile. Hivyo baada ya Nandi kukosa siku zake, habari zilianza kuvuma kuwa mwanadada huyo ni mjamzito. Haikuwa habari nzuri, kwani aibu hii ingewatafuna mpaka mifupa, kama watu wa Uswazi tunavyokula miguu ya kuku. Familia ya Nandi haikukubali kuwa binti yao amepata ujauzito, kwani bado halikuwa hajaolewa. Hivyo walizidi kuamini kuwa binti yao hana ujauzito, lakini kama unavyojua mimba haijifichi. Baadaye walijionea kwa macho yao kuwa mjukuu alikuwa njiani kuja. Ilipofika mwezi Julai mwaka 1787, Shaka Zulu akaja duniani. Namba 4. Jina Shaka Zulu. Majina yamekuwa yakibeba maana fulani. Achana na haya majina ya kizungu wanayopewa watoto wa siku hizi. Naongelea majina ya Kiafrika kama majina ya koo zetu nyingi. Mfano mimi naitwa Justin Shedi, lakini nina jina la ukoo ambalo nikilitaja tu litanitambulisha kuwa mimi ni Mwafrika halisi. Okay, tuachane na hayo, turudi kwa Shaka Zulu. Kama nilivyokueleza kuwa familia ya Nandi, mama yake Shaka Zulu, haikutaka kukubali wala kuamini kuwa binti yao amekuwa mjamzito, na kutokana na hilo walianza kutafuta sababu ambazo zingewasaidia kuamini wanachokiamini, na baada ya muda walianza kudai kuwa binti yao Nandi alikuwa akiumwa ugonjwa unaoitwa ushaka ambao ulikuwa ukionyesha dalili kama za mimba. Hivyo baada ya mtoto kuzaliwa waliamua kumuita Shaka, Wakikumbuka jina la ugonjwa waliodhani binti yao alikuwa akiumwa ulioitwa Ushaka. Lakini kwa upande wa Senzangakhona ambaye ni baba yake wa Shaka Zulu, alipenda mtoto wake aitwe Sigidi, hivyo hakuwahi kumuita Shaka Zulu. Namba 5. Maisha ya mpambanaji. Moja kati ya sifa ambazo dunia inamtambua nazo Shaka Zulu ni uwezo wake wa kupambana katika uwanja wa vita. Lakini unaweza kujiuliza, mtoto wa bahati mbaya mwenye jina la ugonjwa wenye dalili kama za mimba aliwezaje kuwa mmoja kati ya wapambanaji wakubwa katika historia? Kwa kuwa Shaka Zulu alipatikana kutokana na mimba ya bahati mbaya, baba yake hakupenda aibu hii mtafune milele, hivyo aliwafukuza Shaka na mama yake watoke katika kijiji chao, hivyo wakaelekea katika ukoo wa mama yake Shaka Zulu, na huko Shaka Zulu akaanzishwa katika kikundi kidogo cha kupigana cha Ibutho Lempi kilicho chini ya Dingiswayo, chifu wa ukoo wa Mthethwa. Wakati wa ukuaji wake, Shaka Zulu alikuwa akitaniwa sana na vijana wenzie kutokana na kuwa mtoto aliyepatikana kwa bahati mbaya. Licha ya hivyo, walifukuzwa walikokuwa wakiishi. Hivyo Shaka Zulu alikuwa akitamani sana siku awe kiongozi ili awanyoshe adabu vijana hawa. Namba 6. Uwanja wa vita. Kutokana na kuwa mrefu na mwenye mwili wa kibabe, Shaka Zulu alianza kupata uongozi katika vikundi vya vijana, na hii ni kutokana na nguvu zake alizokuwa nazo. Licha ya hivyo, Shaka alikuwa na akili nyingi na malengo makubwa sana katika uwanja wa uongozi, na haikupita muda akaanza kugundua mbinu mbalimbali za mapigano ambazo kwa mujibu wake alidai zilikuwa zikimsaidia kuweza kupambana na adui. Shaka Zulu alidai kuwa akipigana na adui bila kuvaa viatu ilikuwa ikimpa uwezo mzuri zaidi wa kupigana, hivyo akaanza kutembea peku kila mahali ili kuimarisha miguu yake. Katika moja ya mabadiliko makubwa aliyoyabadilisha Shaka Zulu katika uwanja wa vita ni matumizi ya mkuki mfupi ambao ulimtaka mpambanaji amsogelee adui na kumchoma nao kwa karibu, tofauti na mwanzo ambapo watu walikuwa wakirushiana mikuki kutoka mbali, jambo ambalo Shaka Zulu aliona halileti madhara sana kwa adui. Kutokana na uwezo wake mkubwa katika uwanja wa vita, haikumchukua muda Shaka Zulu akawa kiongozi wa jeshi. Namba 7. Kiongozi wa Shaka Zulu. Baada ya Senzangakhona baba yake Shaka Zulu kufariki mwaka 1816, aliyekuwa ni mtoto halali kabisa aliyeitwa Sigujana akachukua uchifu wa Zulu, japokuwa hakukaa sana madarakani kwa kuwa Dingiswayo, chifu wa Mthethwa aliyemlea Shaka Zulu, aliamua kumpa madaraka Shaka Zulu akijua kwamba Shaka Zulu lazima ataenda katika eneo analotawala kaka yake ili akampindue na kuchukua madaraka, jambo ambalo Dingiswayo hakuwa amekosea, kwani Shaka Zulu aliweza kumpindua kaka yake Sigujana na kuweka chini utawala wa Zulu. Na huo ulikuwa mwanzo wa utawala wa Zulu kukua. Lakini kulikuwa na tatizo moja. Kulikuwa na mpinzani mkubwa sana wa Dingiswayo aliyeitwa Zwide, chifu wa Ndwandwe, ambaye pia alikuwa na njaa sana ya kutanua utawala wake, ikiwezekana achukue utawala wa Dingiswayo mpaka Zulu. Na hii ikapelekea vita ya wenyewe kwa wenyewe iliyoitwa Zulu Civil War mwaka 1819 mpaka mwaka 1820. Na katika vita hii Dingiswayo, kiongozi wa Shaka Zulu, aliuawa na majeshi akapigwa vibaya sana mpaka pale Shaka Zulu alipokusanya majeshi na Zwide akakimbia. Jambo hili lilimkasirisha sana Shaka Zulu na akaahidi kulipiza kisasi. Wakati akiwa katika harakati za kumtafuta adui wake, Zwide alikimbia. Kwa bahati mbaya sana, Shaka Zulu aliweza kumkamata mama yake Zwide aliyeitwa Ntombazi. Baada ya kumkamata, Shaka Zulu aliamua kufanya jambo ambalo lingepeleka ujumbe kwa adui yake Zwide. Alimfungia mwanamama huyo katika chumba ambacho kilikuwa na fisi wakali ambao walimnyandua usiku kucha, na asubuhi yake Shaka Zulu alikiwasha moto kijumba hicho. Baada ya hapo, falme mbalimbali zikaanza kujiunga zenyewe na Shaka Zulu, na wale waliotaka mpaka wapigwe walipigwa na wakawa chini ya Shaka Zulu. Namba 8. Usioe. Moja kati ya mambo watu wengi wanajiuliza kuhusu Shaka Zulu ni je, Shaka Zulu alikuwa na familia? Je, alikuwa na watoto?
Moja kati ya vitu vinavyodaiwa kwenda kinyume na matakwa ya Shaka Zulu ni ndoa, kwani alikuwa akidai kwamba ndoa ni moja kati ya vitu vinavyowafanya wanajeshi wake wawe walaini. Hivyo aliwashawishi kuwa anawakataza kuoa, kwani anawaokoa wasiwe walaini na wasije wakakumbana na ushetani ulio katika ndoa. Namba 9. Hataki mchezo. Kuna upande wa Shaka Zulu ambao hakuna aliyetamani kukutana nao, kwani Shaka Zulu anadaiwa kutofanya utani kwenye jambo lolote. Inadaiwa kuwa hata walipokuwa katika uwanja wa vita alikuwa akiwaua wanajeshi wake walioonyesha ulegevu, kuwaonea huruma maadui au kutopiga kelele za kijasiri kwa nguvu. Watu wachache sana waliruhusiwa kutoa mawazo yao mbele ya Shaka Zulu, na kulikuwa na mtu mmoja tu aliyeweza kufikia hatua ya kupata chakula na Shaka Zulu. Namba 10. Kifo cha Shaka Zulu. Kutokana na kuwa katili sana na kutawala kwa mabavu sana, ilifika wakati mpaka wanajeshi wake wakachoka. Hivyo wakaamua kutafuta wakati sahihi ili wamuue kiongozi huyo. Katika moja ya mambo ambayo hayawezi kupingika ni kwamba Shaka Zulu alimpenda sana mama yake, na ilipofika mwaka 1827 Nandi, jambo ambalo Shaka Zulu hakutaka limuumize peke yake, hivyo akaamua kuanzisha operation ya kikatili akitumia wanajeshi wake. Inadaiwa kuwa Shaka aliagiza kila mwanamke mwenye mimba auawe yeye na mume wake. Alikataza kupanda wala kutumia maziwa kwa mwaka mzima, lakini pia kiujumla kabisa aliwaua wananchi wake wengi sana ili kuwafanya wananchi wake wajue uchungu anaopitia yeye baada ya kumpoteza mama yake. Inadaiwa kuwa mwisho wa siku kaka yake waliyeshea mzazi mmoja ndiye aliyekatisha maisha ya shujaa huyo wa Afrika. Hivi karibuni kumekuwa na hoja kwamba propaganda za kimagharibi zilibadilisha historia ya Shaka Zulu na kumfanya aonekane kiongozi katili sana. Licha ya yote, Shaka Zulu amebaki kuwa mmoja kati ya viongozi wasioweza kusahaulika katika historia ya Afrika. Mimi naitwa Justin Shedi, ni follow kupitia Instagram ili tuweze kuwa marafiki, lakini pia usisahau kunitumia ujumbe kupitia Instagram ukiniambia ungependa niongelee story gani.